Wakizungumza haya, baadhi ya viongozi wa dini wilayani Kiteto mkoani Manyara wamekiri kukamatwa kwa baadhi ya watu kutoka nchi za Ethiopia na Somalia, huku wakisema elimu ya uraia na uhamiaji inahitajika kwao na jamii kwa ujumla. Wamesema wilaya ya Kiteto ilizinduliwa mwaka 1974 haijawahi kupata afisa wa uhamiaji, hivyo upatikanaji wa afisa huyo kutasaidia kuwaibua na kutokomeza uhamiaji haramu.
Elimu itafikia mahala kutambua baadhi ya wageni wanaoingia, hata kupata shaka tu kwamba huyu hata usemaji wake, hata lugha yake, mbona haifanani na sisi. Huyu inawezekana akawa ni mgeni, na kufikia mahala kupeleka taarifa kwenye vyombo vinavyohusika.
Sisi kama Watanzania tunawapokea watu kutoka sehemu mbalimbali bila kujua ni mtu kutoka wapi, na tunawapa ajira. Na kinachojulisha kwamba ni mgeni, malipo tunayowapa, tunawapa fedha kidogo na wanakubali na wanafanya kazi.
Hatukuwahi kufikiri kwamba inawezekana watu wa namna hiyo wakapitia kupitia mwamvuli kama huo. Lakini baada sasa ya kukumbushwa wajibu huu, kwa kweli tumepokea kwa moyo wa kutufanya sisi tuweze sasa kuwa makini. Tena si kuwa makini tu, inabidi sasa pia kuona ni namna gani tunafanya mahusiano ili yani na vyombo hivi vya usalama.
Lakini mtu mweusi kama mimi anazungumza, kama mimi akizungumza Kiarabu, akizungumza aya, nafahamu huyu ni mwenzetu katika imani na anafanya zile kazi kwa usalama na anaondoka. Lakini hapa katikati makundi hayo mpaka sasa hivi yakija, kuna mashaka kwamba toka hizi habari za Tanga zimetokea.
Ostaz Abbas Famao ni katibu wa Umoja wa Dini wilayani Kiteto mkoani Manyara. Pamoja na kupata elimu hiyo, anamtaka mrakibu msaidizi wa uhamiaji kutanua wigo wa elimu kwa waendesha bodaboda na madereva wa magari madogo madogo yanayosafirisha abiria.
Ni vizuri nao wakapata elimu kama hizi za uhamiaji pamoja na elimu za utaifa na kujua masuala mazima ya wahamiaji haramu ili kuona kwamba kunakuwa kuna usalama zaidi hasa katika haya maeneo ya usafirishaji abiria.
Mrakibu msaidizi wa kikosi cha uhamiaji Kiteto Ikomba Matthew ana kauli gani kuhusu uhamiaji?
Tuna raia wa Tanzania wenye asili ya China. Si mnajua hiyo? Nilikuwa naelezea hapa uraia wa taji nisi. Tuna raia wa Tanzania wenye asili ya India. Tuna raia wa Tanzania wenye asili ya wapi? Ya Somalia. Wewe ukimwona tu hivi unasema hawa wa China hawa wa Somalia. Ni rangi tu.
Kwa mujibu wa afisa huyo, anasema watu wawili wamehukumiwa vifungo jela na wengine wawili wanaendelea na kesi zao mahakamani kufuatia tuhuma zinazowakabili kuhusu uhamiaji haramu. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamad wa Mahaasin TV.